Mungu ameachilia upako mahali hapa. Mungu ameachilia utajiri wa kiroho na wa kimwili mahali hapa. Utakapowahi unachota, unachota, unachota. Ikipita tu ule muda malaika wanaondoka.
Sasa umebatizwa, umekufa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kunidanganya, haujafa bado. Nikisema hivyo nafikiri ni zile dhambi kubwa kubwa. Bado tunaishia dhambi. Nataka nikwambie ukweli ili uende mbinguni. Haleluya.
Amen.
Bado una jaji, una hukumu hukumu mambo mengine ya kimungu. Hujakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda mbinguni, hatuendi mbuguni wala hatuendi wapi? Mbugani. Mchungaji wako anatoka Arusha anafika hapa, wewe bado uko hapa hapa. Una meza sio ndizi, sio unafanyaje? Unakuja kwa muda wako. Tena unakuja unakuta miguu. Kama bosi. Unakaa. Hata kumshukuru Mungu hamna. Unaanza kuangalia angalia. Nani amekuja amevaa gauni gani? Huyu leo amevaa viatu gani leo? Muone. Kila siku ni gauni lile lile. Huyu habadiliki kabisa. Ukiona mtu amecheka na wewe unacheka, sawa. Unacheka cheka tu. Umekuja saa 4, saa 5. Sasa mchungaji akija akikaa na kiboko hapa atakuwa anakosea? Hakosei kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumezikwa, tumezika utu wa kale. Tulipozamishwa pale kwenye maji, tumekuwa wapya. Mbona bado tunarudi huko huko? Tumepatana wenyewe saa fulani tuwe kanisani. Wewe unakuja saa 5. Unakuja saa 5, saa 6. Bado